Shetani.
Naam.
Yaani unasikia? Yaani hapa, yaani William lazima tumforce leo aende. Yaani lazima tumfate.
Mwanangu, maji mengi haya.
Alafu da. Ale alafu I say.
Maji mengi sana haya.
Yaani kwa kweli bana kwamba we Willy, hivi unakaa wapi ndugu yangu we?
Wewe Wili, unakaa wapi wewe huko?
Huku ni Dar City.
Bwana Dar City hivi mambo kama haya.
Wewe vuka basi twende.
Sisi tunakufuata huko huko. Wewe unataka leo usiende kuiona dabi?
Hapa maji marefu.
Nakwambia hivi tunakufuata. Haiwezekani wewe usiende kwenda kuiona dabi wewe.
Jumamosi ya leo.
Wewe lazima dabi kaione.
Tazama mtapotea na maji.
Bwana.
Halo.
Oya. I say.
Oya.
Oya.
Vipi ndugu, mbona asubuhi sana?
I say bwana, hii asubuhi hapa. Bwana vipi?
Safi ndugu yangu, mambo.
Kumekucha.
Mambo vipi?
Ndo alfajiri.
Sasa ni hii story hapa iliandikwa. Hapa Nuhu ndo alipotengeneza safina.
Wewe unakaa wapi huku?
Wewe unakaa wapi ndugu yangu?
Ndo Dar City huku ndugu yangu.
Saa 11 juu kuna nini? Tuvuka maji twende bana, twende leo twende ukapigwe dabi.
Mbona bwana tumeamua tukufuate asubuhi na mapema kwa sababu nyie tumeona kwamba huku mvua zimenyesha, unaweza usije bora tukubebe mwenyewe tuje tufuate tukule nani. Kwa twende bwana.
Mashuka kama Nuhu.
Bwana wewe.
Kama Nuhu alivyojenga safina akabeba watu
Bwana
Hebu bana twende.
wake.
hivi hebu ngoja kwanza.
Vua viatu hivyo.
Hivi kwanza huku kuna mtandao huku?
Mtandao haushiki.
Kuna taarifa yote unayo?
Taarifa gani tena? Hebu tuende tuvuke
Hebu bwana, hebu ngoja kwanza.
JB nani? JB kuna si
Hebu ngoja kwanza, simuharakishe mtu kama huyu.
Mashuka sasa pole pole ndo.
Na kwa sio pole pole.
Mashuka.
Yaani nye tunawabeba.
Wewe nenda nenda nenda. Mashuka. Ina maana
Bwana, hawa ndio wanasimba wenye roho ngumu. Tunataka tu hawa ndio wamedialia. Kwa huyu tumemfuata alfajiri na mapema. Kwa bwana.
Halo. Bwana.
wewe. Leo nakufa.
Wewe sikiliza.
Wewe huku unakaa wapi huku?
Wewe unakaa wapi ndugu yangu?
Huku unakaa wapi?
Halo.
Wewe ama huko.
Hivi kabisa kwamba wewe umetoka huko unasema unakaa Dar es Salaam.
Mwanangu
Huko Dar es Salaam?
Wapi?
Huku.
Huku ni Dar City. Huu ndio mji mpya unajengwa huku.
Mji mpya
Wewe
Huku ndio mji mpya unajengwa.
madhali kama haya.
Wewe unakaa wapi maji hivi?
We.
Ndugu zangu, kwanza vipi mbona alfajiri sana?
Sisi tumeamua kufuata kwa sababu leo ni dabi.
Dabi leo.
Kwa hiyo sasa tumeona sisi nyie.
Halo. Ila ni wapongeze, mna moyo mgumu kuvuka haya maji.
Wewe mpige manyoya tubebe na pikipiki.
Kwa sababu nikikukumbusha hapa ndo Nuhu alitengeneza safina. Safina ilipita hapa.
Hapa.
Kwa hiyo nyie ni kama Manu mmekuja kunifuata mimi mwanafunzi.
Kwa sababu kwa mazingira yoyote, kwa kitu chochote lazima sisi
Twende kwenye dabi.
Niweke hadi.
tukufuate.
Niweke hadi.
Hadi ya nini tena?
Hadi tena.
Usipofungwa leo. Usipofungwa. Naweka hadi.
We shetani,
Hadi gani?
Ngoja kwanza.
ngoja kwa
Subiri. Leo Simba nisipomfunga. Ukinifunga mimi leo naomba washabiki wa Simba.
Unajua nyinyi mashabiki wa Yanga kwanza niwapongeze. Mimi kwa haya maji haya, maji ya kufika tumboni singekuja ndugu yangu. Mimi Masai siwezi kuogelea.
Mashuka. Nataka kukojoa nikojoa humu.
Wapi?
Unapenda kichocho bwana.
Wewe bwana kuna kichocho bwana. Wasikiliza. Hebu ngoja sisi kwanza inatakiwa kwamba utupongeze.
Nimekupongeza Mashuka.
Kwa sababu gani? Sisi tumeona bora sisi kuliko kuangalia peke yetu, wewe kukuacha hivi hivi ni jambo kwamba ambalo haliwezekaniki, kwa sababu wewe sehemu unapokaa kusema na ukweli bwana hama.
Hamna Mashuka huku ndo Nuhu.
Sisi mnatuitaga chula chulani. Sisi waga mnatuita chula chulani pale Jangwani. Kuona maana sisi ujasiri tumeupatia hapa. Tumeupatia hapa ujasiri. Wewe angalia sijui.
Mashuka, kumbe ndo maana nyie watu wa Yanga mnasema mtajenga nani kiwanja juu ya
Kuna shimo hapo.
Juu ya maji.
maji.
Ndio.
Sasa Mashuka nikukumbushe kwenye historia leo mnaenda sababu
Bwana sikiliza bwana, kufa ni jambo ambalo haliwezekani.
Leo na afe nani? Hii saa ngapi? Subiri. Hii saa ngapi?
Hii saa 11.
saa 11 asubuhi.
Saa 11 asubuhi. Sasa mnasema hivi kwamba saa 11 tena jioni.
Wili, subiri Wili.
Mashuka, unajua kwa nini nasema hivyo? Huu mto unaopita hapa ndio unaopeleka mafuriko ya Jangwani.
Kwanza ndio maana kwamba sisi tumeamua tukufuate kwa sababu wewe huwezi kuvuka.
Kwa hiyo kujaa kwa
Kwa sababu ungetumbukia hapa tungekuweka, tungekuta Jangwani pale.
Mashuka, kujaa pale kwa Jangwani si mafuriko ya mto Msimbazi. Huu ndio mto Msimbazi wenyewe ndio unaopeleka mafuriko ya Jangwani.
Ndio maana
Kwa hiyo
Huku wewe.
bwana.
Simba ina maana tumesajili vizuri mpaka kwenye mito. Si umeona haya maji yalivyokuwa mengi? Ndio anapeleka mafuriko pale Jangwani.
Hivi unavogaa kila siku hapa.
Leo
Mvua ikinyesha unavukaga hivi.
We I say, ila I say mna wakati mgumu mnaokaa huko.
mvua
Yaani wakati mgumu mnao kwa sababu gani?
Mashuka.
Yaani kwa kweli kwa hadhi hivi na maana hamna sehemu ambayo kwamba kuna daraja.
Hamna huku bwana, serikali tulijaribu kuiomba lakini bado, kwa sababu kuna bomba la gesi la Kinyerezi limepita.
Oya.
Limepita hapa.
Ila Mashuka nyendo mashabiki wenye mioyo ya kishujaa kuvuka kwenye maji kama haya kuja kunileta mimi nilazimisha nikaangalie dabi. Cheki Mobeti ilivyoloa.
Oya.
Halo.
Oya, Mashuka. Leo.
Leo ndo leo, leo kivumbi na jasho leo, leo, leo ndo leo, leo kivumbi na jasho.
Hamna. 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 Leo. Alafu
Tabulele la, tabulele, tabulele.
Leo. Leo ndo wewe Mashuka. Leo simempika kipindi raundi ya kwanza simempika 5. Sasa leo anapigwa chuma 7. Simba mbovu, Simba iliyoisha. Wachezaji wanacheza kama na virusi vya ukimwi. Saido na ngoma yule wameisha kuisha, yani leo unakufa.
Hapana, hapana, ni kwamba wachezaji inabidi kwanza tuwape heshima yao, kwa sababu ukiangalia kwamba wale nao wanataka kuja kuangalia kama je na wenyewe wapo, lakini kusema kwamba bana wale si wana nini, hapana, kwa sababu wale ni wachezaji ni alafu kwamba na Saido akashapitia Yanga, kwa hiyo lazima tumpe heshima yake, ila lakini ni kusema kwamba tuseme Saido kashazeka wa Yanga so wa Simba.
Wewe Mashuka, sasa wewe saa 11 umetoka nyumbani. Shuka, umewachia watoto nini? Maana shuka limeloa kama hivi.
Mimi na mashuka mengi.
Ila bwana niwapongeze sana ndugu zangu. Mna mioyo ya kishujaa kwa sababu kunifuata huku. Mimi leo nisingekuja kuangalia dabi.
Ana ndio maana sisi tukasema ngoja tutumie ujasiri wetu, yani sisi tukasema lazima uende kwa iangalie.
Mvua ambayo
Kwa hiyo maana kwanza nitaka nikufuate jana. Nitaka nikufuate jana uje ulale nyumbani kwa sababu nilivyoona lile limvua la jana, nikasema huyu bora nimfuate kabisa.
Kuna kupita hapa. Ah, mwanangu hapo mwanangu.
Yaani hapa ngoja ni hapa
Hapa tafuta tu safina.
Ilionyesha wewe nenda pale wakubebe.
ngoja kwanza sikiliza.
Tafuta safina anushe, utapita.
Afanya hivi.
Watakubeba hapa hata pita hapo.
Kuna watu wengine wanaenda
Wewe Simba.
Kwa kule.
wanazunguka huku. Wewe ni Simba au Yanga?
Mimi Yanga.
Wewe ni
Nenda. Watu wa Yanga hapa mnaweza mkazama.
Bwana yeye tunakuelekeza.
Nenda kapita pale.
Zunguka huko nyuma, nenda hivi nyuma, wanapita kwa kule.
Wanangu unaona unaona? Unaona? Mimi mwenyewe Yanga.
Wewe Yanga.
Mimi amenipita huyu maji.
Wafate wale pale, wafate wale pale wanaenda kupita.
Angalia wale pale, zunguka kwa kule.
Umeona wale watu wale?
Mmetengeneza daraja la kwenu au?
Daraja tunalo pale Jangwani.
Bana. Geuka kwa hivi, nenda ukapite kwa kule.
Sasa umesikia umesikia mzee wa Mashuka kitu kimoja ambacho nataka nikwambie.
Lakini angalia vizuri.
Kwa hiyo mimi mechi ya leo itakuwa ni ngumu.
Wewe maji hapo yana kina kirefu.
Kwanza niwapongeze kwanza.
Mechi ya leo.
Unajua watu wengi sana wanafikiria Simba na Yanga ni maadui, Simba na Yanga ni vita, lakini nyie mmeonyesha upendo wa dhati kuja kunifuata ndugu yenu kwamba jamani, pamoja na mvua iliyoonyesha usiku kucha, asubuhi saa 11 amekuja kunifuata ili kusudi tuwe pamoja kwenye dabi.
Ndio, ndio.
Kwamba watu wengi wanajua wewe kuwa Simba au mimi kuwa Yanga ndio hata kwenye maisha ni fitina, lakini kwamba nyie ni majamaa zangu, tunaenda kuangalia burudani.
Hapana.
Baada ya burudani tunashikana mikono. Kama mtashinda, mimi nitaumia kwa sababu ya Simba yangu, na kama pia matokeo yatakuwa tofauti, basi ndio hivyo. Hiyo ndio maana halisi ya ushabiki.
Yaani kwanza ingependeza tungekaa sehemu moja kwa siku ya leo, lakini kwa sababu leo ni kila mmoja tutakutana baada ya mechi kuisha.
Bwana,
Wewe utaenda kukaa upande wako na
Hivi refa atakuwa nani leo?
tiketi mmekata?
nani Kayoko.
Kayoko.
Mashuka, tiketi mmekata kweli?
Tiketi. Tiketi bwana, tiketi tunaenda kukata.
Mama yangu mama.
Mpaka hela zimeloa.
Tutaenda kukata huko.
Hela zimeroa.
Tutaenda kukata huko huko.
Tutaenda kukata huko huko.
Aha.
Bwana sikiliza, GB 64 kakamatwa na lile swala lake ambalo alisema kwamba bwana tukifungwa hatoki mtu kiongozi.
Atoki mtu. Ndio atakuwa nakupigia.
Au ndo simu yangu inaita. Maana unajua huku mtandao huu mtu unatenganishaga mtandao.
Umeona hapa ndo mtandao unaanza kushika.
Hapa mtandao unaanza kushika, naona kuna miss call zinaingia hapa.
I say.
Sorry,
Hapana.
sio mchomi huyu.
Sio mchomi.
Pili, unajua mimi nataka niongee kitu. GB 64 neno leo liongea, mimi namsupport. Lakini alikosea wapi? Pale hajakosea, ni hasira tu kusema viongozi tukifungwa pale tusitoke, hiyo ni hasira tu. Ni kama hasira, lakini GB ni hasira hizo.
Kwa sababu kwanza kitu kimoja. Kwanza wanapofanya hivyo kumkamata GB. Mbona sisi kile kipindi wakati Yanga iko vibaya mbona tulikuwa tunasema viongozi na tulikuwa tukamatwi?
Ni hasira.
Kwa sababu sisi watu wengi walikuwa na
Hivi yuko ndani kabisa, kawekwa kabisa. Kawekwa kabisa ndani.
yuko Central. Kwa hiyo maana baada ya mpira kuisha kama itakuwa nani, na imani kwamba kesho asubuhi Jumatatu, Jumapili itabidi tudamkie tuende tukamuone.
Kamdhamini.
Asio kumdhamini kwa sababu Jumapili hawezi wakamtoa mpaka Jumatatu. Kwa hiyo inabidi tumpelekee mazagazaga nini ili na yeye aende kwa saa aseme kwamba na mashabiki wako nje ambao wanamfuatilia.
Hili jambo
Ila lakini kwamba hili jambo wanalolifanya kama ni kweli wanafanya hivi vitu kwa ajili ya kusema Simba, inabidi kwamba viongozi wajirekebishe na baadhi, kwa sababu mashabiki tayari wote washatoka kwenye imani ya hata ya kushinda kwa siku ya leo. Na maana kwamba sasa hivi mpaka sasa hivi na imani wewe mwenyewe, sina imani kama unasema Simba, kama una imani ya kwamba Simba ishinde.
Sema Simba hawezi kushinda.
Simba itashinda, lakini
Simba shinde. Wewe ili ya wewe.
nimelipokea kwa masikitiko sana hilo jambo la GB 64 kwa sababu yeye ni mshabiki.
Simba shinde.
Unajua sisi mashabiki nani mzee wa Mashuka hatulipi. Sijui kama kuna wenzetu Labda nyewe Yanga mmeandaliwa mfumo wa kulipwa mashabiki.
Hapana, kwa sababu ujue shabiki ni mtu ambaye ameipenda timu, hajapenda viongozi. Ni mtu ambaye kwamba kwa sababu kiongozi yupo, kesho hayupo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ina maana, lakini nembo ya Yanga inabaki pale pale.
Sawa.
Kwa hiyo ina maana unaposema kwamba kuna mtu analipwa, hakuna shabiki anayelipwaga katika maisha yake.
Sasa GB 64 mimi nilikuwa namwangalia.
William, mimi nasemaje? Ukinifunga leo munikate mashine, yani muiondoe leo leo kabisa, na serikali haitaingilia.
Wewe na wewe mbona ahadi zako ni nyingi sana?
Mimi nakuhakikishia leo munikate mashine kama mtaishinda hii mechi.
Wewe ndugu yangu mbona ahadi nyingi sana?
Bwana, sasa tunafanyaje kwanza?
Kwanza mzee mwenzangu mimi nasema kwamba nimesikitika sana na hili jambo la GB 64. Twendeni sasa tukapande pikipiki. Nimesikitika sana kwa sababu na ya naniu ya pia unajua shabiki sisi ni waumini. Mimi mwenyewe kuna wakati naiongelea timu. Naiongelea timu haya kama inafanya naniu, inafanya kitu cha ovyo, na kama kuna muda inafanya kitu kizuri naiongelea pia.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kwa upande wangu hilo jambo nimelipokea kwa masikitiko sana kwa GB 64 hasa kwenye kwenda kuna nini, kwa sababu unajua sisi tunatoa hisia za moyo wetu.
Ndio.
Kama unatoa hisia za moyo, mzee wa mashuka, wewe ni shabiki, unapotoa hisia za moyo wako inatakiwa watu waelewe.
Jamani mtoto.
Ndio.
Umeelewa? Nani ungebeba tu huku tuondoke zetu.